Sifa za walimu wa uongo. Utawajuaje walimu wa uongo? Utawajuaje walimu wa uongo? Sifa za walimu wa uongo. Tupo kwenye kizazi ambacho kina wahubiri wengi sana ambao wameokoka. Na nitakwambia kwamba mimi nahudumia watu wengi zaidi mtandaoni kuliko wewe hapa. Kwa hiyo kuna level nitakuwa nafundisha, inaweza ikawa sio level yako kwako wewe, itakuwa kwenye level nyingine. Sasa mbona sielewi? Jitahidi uelewe, kwa sababu sasa wanaowafundisha kwa wengine wana level kubwa kuliko hii hapa. Unajua mara nyingi tuna tabia ya kuwapima watumishi wa Mungu mafundisho yao kulingana na vitu tunavyowasikia, bila kujua kwamba akiwa kwa watu wenye akili kubwa ataongea vitu vikubwa, akiwa kwa watu wenye akili za kawaida ataongea vitu vya kawaida, akiwa kwa watoto wadogo ataongea vitu vya kitoto, si ndio? Unamkuta Paulo na Yohana. Paulo mara nyingine anasema hivi, Yesu amewasamehe dhambi, mko huru, umeua umesamehewa, umezini umesamehewa, umefanya kosa gani umesamehewa. Huyo ni Paulo anahubiri hivyo. Alafu nakuta Paulo huyo tena anasema hivi, ukifanya dhambi Yesu anaenda kukuombea msamaha kwa Baba, sio wewe. Yaani wewe fanya dhambi tu, Yesu anaenda kwa Baba anafanyaje? Anakuombea msamaha. Ni nani? Ni Paulo huyo huyo. Paulo huyo unakuta kwenye hatua nyingine tena anasema sisi tuliookoka, tulio katika Kristo hatufanyi dhambi. Si ndio? Kwa najiuliza, Paulo umetoka kuniambia hapa nikifanya dhambi haijalishi ni kubwa kiasi gani, nikiomba msamaha nasamehewa, nimekuelewa. Ukaja ukaniambia hivi, next time nikifanya dhambi hata nisipoomba msamaha, Mungu mwenyewe anaweza kufanyaje? Yesu anaweza kuniendea kwa Baba akaniombea msamaha nikasamehewa. Sisi tunaniambia tulio katika Kristo hatufanyi dhambi. Kivipi? Ni kwamba Paulo alikuwa ana address ujumbe mmoja. Kwa hiyo nikiwa nafundisha vitu hapa, kama usiponielewa, shida sio mimi, shida ni wewe, kwa sababu na deal na akili tofauti tofauti. Amen. Kuna siku nilifundisha hapa nikatoka, mtu mmoja akaniambia, Prophet, leo mimi sijatoka na kitu kabisa. Nikakata tamaa, nikasema Mungu wangu, muda wote huo. Nikamuuliza mwingine akaniambia, baba, leo haukuwa wewe. Vipi? Yani chakula cha leo kinaingia huku, baada ya kutokea huku kinapita mpaka huku. Baada ya kuja kusikiliza nikagundua ni akili zilikuwa bado za kitoto. Amen. Kuna ujumbe nishafundishaga Tina mpaka leo hautoki kwenye kichwa chake. Unaitwaje ule ujumbe? Unaitwaje? Mkristo? Mkristo na matokeo. Mkristo na matokeo. Haujawahi kutoka kwenye akili yake. Ulimfanya tena akataa kuacha Mungu. Imagine hilo somo. Yaani unafundisha somo mpaka unakimbia kanisa. Kama hapafai hivi. Kristo na matokeo. Huwezi kuwa Mkristo afu una matokeo. Unakuja Mkristo afu una vya kuonyesha kama ni Mkristo. Unakuja Mkristo alafu maisha yako ni sana mtu wa duniani tu. Ukiwa Mkristo tunaona matokeo. Matokeo na Mkristo vinaenda sambamba. Wewe ni Mkristo ndio, matokeo je? Amen.